Shukuru Mungu, alhamdulillah.
Na mipango pia imekaaje kuelekea mchezo dhidi ya Yanga Africans?
Mipango inaendelea vizuri kama ulivyoona, mazoezi najipanga vizuri. Tunasubiria mchezo. Yeah.
Kulinganisha na matokeo ya duru la kwanza, Lanso alikuwa kwenye kiwango bora sana kiasi cha kuzua maneno mengi kwenye ule mchezo, watu wakisema Lanso pengine alistahili kuwa man of the match wa mchezo ule kwa aina ya mchezo ambao ulicheza. Kutoka mchezo ule mpaka kuelekea mchezo wa Ijumaa, neno lako ni lipi?
Nasema mchezo uliopita maana ndio ushapita. Kwa hiyo tunaangalia mchezo, tunausubiria mchezo hapa. Ya nyuma maana ndio yashapita.
Ni ngumu kiasi gani kucheza na Young Africans ambao wao wana wachezaji bora, lakini pia mkutana na Singida walikuwa na wachezaji wazuri, lakini mnaweza kupata matokeo?
Ni ngumu kwa sababu wao ndio kama ulivyosema wana wachezaji bora. Sema sisi tutaenda tutapambana. Yaani kiufupi tusubirie mchezo.
Nyie maandalizi yenu, hususan mwalimu anasema mzingatie kitu gani mnapokwenda kukutana na Young Africans?
Maandalizi yanaendelea vizuri na tumejipanga vizuri. Kikubwa tusubirie mchezo tu basi.
Kwenye maandalizi hayo ambayo mnasema mnajiandaa nayo, ni sehemu gani hasa huwa mnafanyia sana mazoezi? Kwa sababu Young Africans wana sehemu nyingi ambazo wanaweza kutumia kama makosa na wakawaadhibu.
Kiufupi ukija kwenye mechi utaona.
Labda kutoboa siri.
Hamna.
Unakuwa kwenye kiwango cha maandalizi ya binafsi au kulinganisha na yale kocha ambayo amekuwa akikwambia, ukiangalia kikosi cha Young Africans ambacho kinacheza hivi sasa, pengine tutarajie bato yako kama ile ya duru la kwanza dhidi ya viungo wa klabu ya Young Africans, lakini pia hata baadhi ya beki ya klabu ya Young Africans kama ambavyo ilitokea katika duru la
Nafanya mazoezi na yani najipanga kwa na timu alafu na mimi mwenyewe nafanya mazoezi binafsi. Kwa hiyo uliuliza?
bato yako na kina Aucho. Kipindi kwenye duru la kwanza ulishuhudia nyota mbalimbali wakibadilishwa kwa nafasi ambayo wewe ulikuwa ukicheza.
Mimi kikubwa naenda kupambana tu. Sieni kuangalia yani labda hivi labda nimkamie huyu, hapana. Tunaenda kupambana kwa sote. Mwenyezi Mungu akitujalia naweza tukapata ushindi.
Kucheza na ukifahamu kwamba tunakwenda kucheza na klabu ya Young Africans ambayo wanahitaji alama tatu ili waweze kukaa pale kwenye kilele cha msimamo, inakuwaga ina ugumu kiasi gani kucheza na hizi miongoni mwa timu kubwa katika ligi?
Ugumu upo kama alivyosema mwanzo, kwa sababu wao wana wachezaji wakubwa. Kwa hiyo na sisi pia tupo sehemu mbaya, kwa hiyo na sisi pia tunazitaka pointi 3. Kwa hiyo tunaenda kuzipambania inshallah.
Mchezaji gani ni ngumu sana kukabana naye Young Africans pale? Yaani unasema huyu huwaga ananisumbua.
Amada anacheka.
Anacheka. Nani ni mgumu? Yaani ukikutana naye unasema huyu shughuli inakuwa nzito.
Wote ni wagumu.
Kuna mmoja tu bana.
Good answer. No, good answer.
Yaani kuna mmoja tu lazima unakuwa ngita ngita.
Hamna, wote ni wagumu.
Wewe
Yeah. Wote ni wagumu.
Kwa mashabiki
hata mmoja kwenye hao wagumu.
Ndio wote. Timu nzima ni wagumu.
Kwa upande wa washambuliaji, kwa sababu wanacheza beki.
Wote washambuliaji wote ni wagumu.
Mmoja waga anatokea pembeni, Mzize anatokea pembeni huku, lakini Dube anatokea katikati. Nani kati ya hao wawili wanapata shida?
Mwalimu wao.
Ahmad anakuharibu.
Amada, afu Amada amesema elewi Kiswahili, imekuwaje?
Kocha sikabadilishwa kwamba mnaenda kupata, mtapata shida kwenye mbinu au?
Si ndo mwalimu wao mpya?
Kwa sababu ni mwalimu. Mbona kama unajaa upepo mapema?
Hamna. Yaani wachezaji wote ni wagumu. Yaani so huyu mgumu, yani wote ni wagumu.
Wanasema mechi zao wewe unacheza kufa kupona Lance.
Hamna, ni mechi zote nacheza ni hivyo hivyo.
Yaani mwekundu wa roho.
Ukiwa unafuatilia mechi zote za KMC, maana utaona yani ninavyocheza mechi zote.
Nawaambiaje mashabiki na wadau wa soka?
Naambia washabiki wa KMC wajitokeze kwa wingi na imani itawapa matokeo inshallah.